Na ripoti kutokea stesheni asubuhi ya leo, wadau wameshafika hapa kusikiliza yale yaliyojili kwenye anga la kimichezo weekend iliyopita, lakini yale yatakayojili katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwa wale ambao wataendelea na mashindano ya shirikisho barani Afrika. Nipo na Dosa pamoja na Meja kuzungumza nao asubuhi ya hii leo. Bana Dosa, muda mrefu kidogo, hali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Jumatatu tulivu, tupo station kama kawaida yetu, mambo yote yanakwenda. Ukiona tumefika hapa, basi afya zetu, akili zetu zote ziko timamu. Kwa hiyo tunasubiri Mwenyezi Mungu nini atatuamuru tuweze kufanya mambo yetu ya kimajukumu.
Meja, kwako hali gani?
Mimi niko poa kabisa, nimekuja kwa ndugu zangu hapa kujaribu kuchangia changia mambo fulani fulani ya kimichezo, mambo yanaendelea, tunashukuru Mungu.
Bana Meja, nianzie kwako kabla sijaenda kwa Vital O. Mimi nasikia bwana wewe umetoka Simba umeenda Yanga, lakini wanaokufahamu wanasema umehama Yanga ukarudi Yanga. Sasa imekaaje, mtu weke sawa?
Mimi nilikuwa shabiki wa Simba, lakini na ushabiki wenyewe nilikuta nyumbani, kwa hiyo nikauvaa nikawa naishi nao. Baadaye nilipopata akili timamu nikabidi nitoke kwenye Yanga, sasa hivi nitoke kwenye Simba, sasa hivi ni shabiki wa Yanga. Maana yake sio shabiki sasa, nimekuwa mwanachama. Kwa sababu huku Simba nilikuwa ni shabiki tu.
Oya oya.
Oya oya, yani unashabikia shabikia tu hadi maisha yaende. Lakini nilipofika Yanga siku ya kwanza ya pili mambo yakaenda sawa.
Sasa Meja, kilichokufanya uhame Simba ni nini na umehama kwa wakati gani?
Mimi bwana, kilichonifanya nitoke Simba ni wazungu wanasema consistency sijaiona, sijaona commitment, sijaona progress. Kikubwa ni progress kwamba Simba namna ambavyo imeundwa kiujanja ujanja sana. Yaani haijulikani nani kiongozi, haijulikani mwenyekiti nani, haijulikani mfadhili nani. Kwa ni timu ambayo inaendaenda pasipo kuwa na program. Umeelewa? Leo kinaweza ikazuka hiki, unaweza akajamaa akwambia malengo yangu mimi ni kutaka kuendeleza vijana. Umeelewa? Mara tunataka tutengeneze uwanja. Mara yani ni vitu vingi vingi ambavyo havieleweki. Alafu kingine ni namna ambavyo wanashindwa kuendesha timu iende katika mfumo wa kisasa. Tangu mwaka 2011 kama sikosei mpaka sasa hawajaingiza wanachama wapya. Na hii ndio kilio ambacho kipindi ambacho mimi niko Simba nilikuwa nakipigia kelele sana, lakini mwisho wa siku ukipiga kelele unaonekana wewe ni unatumwa.
Simba umedumu ndani ya miaka mingapi?
Nimekwambia tangu nimepata akili Simba nimeikuta nyumbani katika kushabikia shabikia. Lakini sasa hiki kipindi cha katikati nilivyoona sasa kila ninapojaribu kutoa mchango wangu kwa hii timu naona mchango wangu unaonekana kama uadui. Sasa nikaona sasa hapa
miaka 4 ya back to back ya Simba Sports, kampa kampa tena, pira sambusa biriani, ulikuwepo?
Sasa nadhani kama hujanielewa, maana kama ungenielewa usingeuliza hiyo swali. Nimekwambiaje? Mimi Simba nimeikuta nyumbani tangu utotoni. Sasa ukiniuliza back to back wakati Yanga nimeingia hata mwezi hujafika, sasa swali lako sijui kama lina msingi hapo.
Bado ni mpya new kama.
Yes.
Okay.
Naam.
Bana Dosa, mmepokea hili?
Tumelipokea na tunamshukuru sana. Niliwahi kukwambia ukitafuta mashabiki wenye akili timamu zaidi utakuta ni hawa watu wa Yanga.
Mwanachama huyu?
Ni mwanachama, ana akili.
Tawi lipi?
Bwana, tawi lipi umechukua kadi?
Karume sokoni.
Karume.
Karume. Kadi namba?
Kadi namba yako?
Sasa hapa sidhani kama ni sehemu sahihi. Kadi waga watu wataji. Ni kama mtu akikwambia taja akaunti yako ya benki na shilingi ngapi, sidhani si sehemu sahihi. Ukimwona mtu anafanya hivyo maana yake wewe ni mshamba. Kadi huwa inaonyeshwa sehemu kwenye mkutano. Sasa huwezi ukataja kadi namba sehemu kama hii. Sidhani kama ni sehemu sahihi. Yeah.
Kwako Dosa, turudi tuachane na la Meja, turudi kwenye mchezo. Wapo ambao nimesikia minong'ono ikisema kuwa mmejipigia bomb mortuary. Yaani nyie mnaua maiti ndugu yangu.
Aisee, swali zuri sana umeuliza. Tumepiga bomu mochwari, tunaweza kusema ni kweli, lakini hakuna bomu zuri tulipiga kama Novemba 5 mwaka 2023. Tulifurahi zaidi kwa sababu tulikwenda kupiga bomu mochwari kwenye timu iliyoshika nafasi ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika kwa madai yao. Kwa hiyo kama juzi tumepiga bomu mochwari, basi lile la tarehe 5 lile lilikuwa bomu zaidi. Lakini waandishi, kuna mambo sio sisi ya kuongelea tena. Kuna mambo kwetu sisi ni tamaduni zetu, ni sheria zetu. Yaani sawa sawa, mimi mtoto wa Kiislamu niulize kwa nini hujaswali? Kwetu ni sheria. Sisi kufunga 5, kufunga 6, kufunga 7 kwetu ni sheria ambayo tumepewa na mamlaka yenye vyombo vya mpira. Tunajipongeza kwa hilo na tunaamini kwa namna tunavyofanya, kwa namna tulivyojiandaa, tunakwenda mbali zaidi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ulitamba awali kabla ya ujio wa Clatous Chota Chama na ulimpa maua mengi sana Stefan Kiazizi. Hivi sasa Chama mnaye na Linalozungumzwa ni asisti zake 4, bao 1 ndani ya mechi moja akahusika kwenye mabao 5. What a comment kwa Clatous Chota Chama.
Mechi 57, mabao 20, assist 12. Huyu ndio Chama. Kwenye bara zima la Afrika hakuna binadamu yoyote alochangia mabao makubwa kama Chama. Mechi 57,
Kwa idadi ya mabao 20 kamfikia Mbwana Samatta.
mechi 57, assist 12. Hakuna mtu yoyote tangu mashindano ya CAF yameanzishwa alofanya hivi. She, huyu ndio Chama. Tulikwambia tumemleta Chama sio kwa ajili ya kuifunga Simba. Tumemleta Chama sio kwa ajili ya kumfunga Azam. Tumemleta Chama kwa mahitaji ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeanza na tunaamini kwa jinsi tulivyo switch tunakwenda mbali kwenye mashindano kaka.
Bana Meja, umehama eneo ambalo hivi sasa wanapata burudani. Wana alama 6, bao 7, wewe haumii.
Sasa unaumizwa na nini? Sasa hivi umemuuliza swali la kupiga bomu Monchwali, hawa nguvu mbili ndio wamepiga bomu Monchwali, kwa sababu ukiangalia mechi zote mbili walizocheza wamecheza na timu ambazo ni dhaifu sana, na hiki wanatakiwa waishukuru TFF. Sasa hivi unaona hawana lawama yoyote, kwa sababu mechi walizopangiwa, maana yake wangepangiwa mechi ngumu wangeanza kuuliza swala la Mangungu na swala la Mo kama ni mwekezaji au ni mjanja mjanja. Sasa hizi mechi mbili ambazo wamecheza nguvu mbili zimewasaidia sana, kwa sababu mechi ya kwanza wamekutana na Tabora ambayo ukiangalia unaona kabisa ni timu ambayo imecheza bila wachezaji wake wa kutosha. Ukiangalia hata mechi ya jana, ingekuwa Dar es Salaam Young Africa, mechi ile tulikuwa na shida goli nyingi sana, lakini kwa sasa kwa umeangalia na nguvu mbili wanacheza cheza tu, yani huoni kama mpira unachezwa, yani ni uwezo wa mchezaji binafsi binafsi. Ni timu ambayo inajitafuta na waishukuru sana TFF. Yeye wanatakiwa washukuru sana TFF namna walivyowapangia ratiba. Yaani ratiba imewafavor mno. Na umeona sasa hivi Yanga hawapigi kelele yote kwa sababu wanaamini kwamba ligi haijaanza. Sehemu yoyote ukimweka Yanga, huyu nguvu mbili hawezi kutamba. Umeona kwenye kombe la ambalo walichukua walipata mrithi la Muungano, Dar es Salaam Young Africa hajakuwepo. Sehemu yoyote ambayo ukimweka Yanga huyu nguvu mbili hawezi kutamba. Kwa hiyo wamepiga bomu Monchwali, waishukuru sana TFF.
Bana, kumekuwa kuna ulinganifu mara baada ya game ya Jumamosi, na kubwa sana anafananishwa Clatous na Ahoua. Kwanza kwa nini kumekuwa kuna mlinganyo huo, lakini pili wanapaswa kulinganishwa?
Jafe, unaokosea sana mpira heshima.
Mimi tena kivipi?
Wewe upasi kuuliza swali kama hili. Waache waulize wenyewe.
Mimi nawasaidia kuuliza
Nimekupa majawabu madogo ya Chama. Mechi 57, goli 20, assist 12. Hakuna mwanadamu yote kwenye bara la Afrika alofanya haya mambo. Unamchukua huyo alofunga juzi kwenye ligi ya NBC. Dunia nzima hakuna binadamu mmoja kwenye mechi moja akachangia mabao 5. Hamna. Huu ni Chama. Chama ni role model wa wachezaji wote wanaokuja kucheza ligi ya Tanzania.
Clatous.
Chama. Triple C Chama. Usitulazimishe tutumie nguvu kubwa kumtaja Chama wakati ubora wake unajulikana. Chama kama ni daraja, daraja A. Unajua daraja A? Watu wanaosafiri na mabasi wanafahamu daraja A. Watu wanaosafiri na ndege wanajua sehemu ya daraja A. Ndio Chama. Ukimwona mchezaji yoyote anacheza kwenye ligi anatamani kuwa kama Chama. Yaani leo hii nimemsikia mtu mmoja nguvu mbili anasema yule Kamara tunatamani awe kama Chama. Goalkeeper huyo. Lakini wao wanatamani awe kama Chama. He is the best midfielder kwenye Afrika. Kwa hiyo ukimtaja Chama utaje na heshima zake. Unajua unataja mchezaji mwenye mafanikio makubwa kwenye bara la Afrika. Ana robo finali, ana medali za Toyota, ana medali za ligi, ana kila kitu kwenye mpira wa Afrika.
Lawrence amepangusa sana uso, anakaa kwa tabu sana. Hebu ngoja mimi nimsikilize kabla sijarudi kwako, maana hapa mnaotamba ni wanayanga na kati yeye mwana Simba ambaye ameshinda mechi mbili kwenye uwanja wa Kino Boys pale KMC Stadium. Yupo hapa na mnamkera ndugu yangu Lawrence Waligani.
Niko salama, nimeamka salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio hali gani?
Mimi salama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Jambo la heri, tumeamka tuko station hapa, tuna refresh akili kabla tujaingia kwenye majukumu. Ni jambo la heri kama tumeamka salama.
Wanawaita nguvu mbili. Nguvu mbili maana yake nini? Wewe unaweza ukalingamua?
Maisha yeye alivyochagua.
Akitamka ni maisha yake, lakini sisi tunaitwa Simba nguvu moja. Hiyo nguvu mbili yeye ni timu ambayo ameitafuta yeye. Sijajua ni ya wapi.
Wanatoa kwenye nguvu moja.
Atajua yeye namna ya uelewa. Hata darasani mnasoma watu 200, wanaopasi ni 4 5. Kwa mujibu wa akili yake, kama amefeli anaamua kujifelisha, utamlazimisha.
Oh, kwa hiyo
Tunasoma wote, wanaopasi ni wachache, hawezi kupasi wengi. Kwa akili yake ifanye iwe maji ni yeye. Slogan ya Simba umekuta kuna nguvu mbili. Sisi tumewaita nyuma mwiko. Kwenye slogan ya klabu yao ipo inasema nyuma mwiko. Hiyo Simba nguvu mbili wanaitoa wapi? Na ufeli wa akili zao. Mtu akiwa na akili hizo za kufeli huwezi kumlazimisha. Labda uulize maswali ambayo yanaenda kwa ajili ya mpira.
akumbe
Hayo maswali achana nao kwa sababu upeo wao ni mdogo, huko unanichelewesha.
hayo tuachane nayo. Okay, turudi uwanjani sasa kwenye pitch yenyewe ambayo matokeo yake huamliwa na dakika 90. Jana nyota wa Simba Sports kwa 80% wameng'ara kwenye mchezo wa jana, lakini kubwa Steven Desse Mukwala nyota imesafishika, bao lake la kwanza ligi kuu soka Tanzania bara. Komenti yako ni ipi Lawrence?
Asante Jafet. Kabla sijaenda kuizungumzia Simba, maana hiyo ni burudani ya mpira Tanzania. Kama tunaomba mpaka dakika sasa hivi tunaona ni chache, hiyo ni burudani. Nirudi kwanza kwa hao mabwana kwa vipengele vyao viwili ambavyo walianza navyo. Nikiwa na Meja, nikiwa na ndugu yangu Dosa. Wakimzungumzia Chama na Meja akizungumzia kwamba kutoka Simba kwenda Yanga. Niseme maisha ni kuchagua. Maisha ni kuchagua ni kwa sababu kwanza katika familia wanasema mwanaume asiyekuwa imara hukimbia matatizo. Ila mwanaume aliyekuwa imara husimama na matatizo na kuyakabili na kuyatatua. Meja ametuonyesha yeye ni dhaifu. Katika safari yetu kwa tunakwama, tulikuwa na mizigo kama hawa. Amejionyesha kwamba ni mzigo. Kwa hiyo kushuka kwake inasababisha Simba idrive, Simba itembee. Walikuwa wanatukwamisha watu kama hawa. Kwa sababu leo hii anasema toka alikuwa Simba hivi na hivi. Simba imechukua miaka 4, nadhani umemuuliza swali akavuvunga akasema ulizo swali. Ndio kweli ulivyo. Simba inapata mafanikio miaka 4. Angeondoka wakati huo tungemwona ni shujaa. Unaondokaje muda wa njaa, unaacha familia unakimbia? Wewe ni mwanaume? Wewe ni dhaifu. Kwa hiyo kwa udhaifu wake anatutangazia mbele ya watu hapa kwamba yeye ni dhaifu. Huyo mtu tunaachana naye kwa sababu maisha unachagua, kwa sababu yeye muda ule kilichompeleka Yanga najua ni njaa. Kuna mwenzake sasa hivi yupo ameshamshusha, ameshakuwa kama Nasolo. Na juzi alikuwa anapiga milio kwenye WhatsApp analialia. Wapo wengi, si Manara. Kwa hiyo akina Meja wako wengi anakimbilia njaa kwa sababu engineer pale akienda na hapa bahasha za kaki na mimi nimekuwa Yanga hivi na hivi. Ni ukweli ulivyo ambapo njaa ni kitu kibaya. Njaa inamuumbua mtu. Sawa? Njaa inamuumbua mtu. Huwezi kujitokeza hadharani unaanza kutangaza hivyo. Amua wewe kama unaamua. Simba ipo na Simba itaendelea na Simba iko imara zaidi. Na Simba zaidi ndio tunafurahi kwa sababu mizigo imepungua. Nikirudi kwa Chama, sisi tulivyomuondoa Chama hatukusema kwamba Chama ni mbaya kwa matumizi yetu. Leo hii unaona hizi gari zilizopaki hapa au ndugu zetu waliovaa, hata mimi nimevaa mtumba AC Milan. Kwangu mimi inanifaa. Lakini ukienda wenyewe Italy muda ushaisha, wanapakia kwenye maroba wanatuletea huku. Sisi tunavaa tunafurahi. Ni kosa? Sio kosa. Nilihojiwa mara ya kwanza wakati Chama ameenda Yanga, nikasema kuna watu furniture za ndani hawamalizi nazo miezi 6. Miezi mitatu anatoa na wauzia, na yule anayenunua aenda kutumia kwake hana kosa. Ni mali nzuri na anaishi. Kuna watu wanatumia TV mtumba zina mpaka leo zinaonyesha ziko vizuri, ni kosa? Sisi tulichosema kwa matumizi ya wakati huu na Chama hatuendani naye. Tunataka kujenga future mpya, ndio kweli uliopo. Aliyesema Chama na matatizo nini ni mtu mwingine. Nyinyi ndio wao watu wa Yanga waliosema Chiba, wanasema Pacome hawezi kumaanisha na Chama, kauli zao wao wenyewe. Sisi Simba kwa mjibu wa miaka hii mitatu, Simba alikuwa anacheza kumtegemea Chama. Hakuna Mtanzania ambaye hajui hilo. Sawa, yule alikuwa ndo mastaki wa Simba. Kama funguo imekwama unavunja kitasa. Kwani kitu cha ajabu, mbona maisha yanajulikana? Au waliompata Chama kwa matumizi yao wanawafaa, awasaidie. Simba inatengeneza future nyingine, ndio kweli uliopo. Kwa nini wanataka kulazimisha tubato juu ya Chama, juu ya Chama? Chama ana heshima yake ndani ya Simba, kacheza miaka 6. Hakuna asiyejua. Na wao wenyewe walikuwa wanamsema kila siku Pacome huwezi kulinganisha na Chama. Hao hapa wote. Aziz Ki leo yeye anasema eti role model wa wachezaji wote Tanzania. Uelewa Jafet, uelewa, yani uelewa. Ndio maana nakwambia tunasoma 200, wanaopasi ni watatu.
Wao wamefeli hao.
Ndio akili zao, ndio uwezo wao ulipo. Kwa hiyo huwezi kushindana nao. Nikirudi mimi niseme, hata jana nilikuwa naangalia watu mpira, japo watu wengi wanasema mpaka sasa hivi Simba inayotaka mimi bado. Simba inayotaka mimi bado. Ikiwa wanasema nimepiga bomu monchwari, nimefanyaje? Mimi natoa dozi kulingana na mgonjwa alivyokuja.
Yaani Simba hii ambayo tunaona Mukwala kafunga, Ahoua kafunga, Mashaka kafunga, bado.
Bado. Bado sasa kama naona muda ule Ahoua anatoa pasi ya upendo kwa Kibu. Mashabiki tumeamka. Jana nimegonga meza nusura nivunje nilipokuwepo. Nimegonga meza nusura watu wakaduaa kwa sababu nilikuwa kazini.
Watu wakashangaa kuna kulikoni, akasema aisee Kibu amenikosea. Au akampa pasi ya upendo Kibu anaangaliana na goli. Sasa kwa nini siseme Simba nayotaka bado? Simba nayotaka bado. Kwa hiyo nikionekana nimemfunga Fountain Gate 4, mimi naona nasikitika. Yaani mimi nasikitika, siwezi kutoa sifa bado Ahoua yule ambaye tunamtaka MVP tu bado.
Sasa yule alistahili dozi ya ngapi? Kama 4 unaona bado dozi yake ilikuwa
Kuna muda tu, kuna muda unamfunga mtu goli 3 then mnacheza kama Play Store. Yani kama PlayStation mnafurahi kwamba mnapigana pasi basi. Kwa sio lazima umpige mtu 20, umpige ngapi, unapiga goli 3 au goli 4, then unaburudika na mpira. Kwa hiyo mimi nayo Simba nayotaka bado. Leo wakati tunatafuta goli tuweze kulipata goli. Kwa sababu mpaka leo hii ukiangalia Simba uchezaji wake mpaka hata tumeshinda jana, bado Simba yenyewe ambayo kocha anaitaka bado haijawa sahihi.
SGR alikuwa nje, lakini kijana Wesu wa Wesu kaingia akafanya kazi nzuri. Vipi kwa Debora Fernandes Mavambo, umemuonaje pale kwenye eneo lake la katikati, eneo la kujidai, eneo ambalo linalainisha eneo la ushambuliaji kufanya kazi ambayo inatakiwa kufanyika uwanjani?
Nikwambie Jafet, andaa muda wako. Simba ikiwa inacheza, andaa muda wako utulie uiangalie. Hata watu wa Yanga nawaalika. Mpira ni burudani, ila mpira sio uadui. Kaeni kwenye TV muangalie Simba. Simba sasa hivi ndio burudani ya nchi. Usinichungulie. Kaa utulie uangalie burudani ya nchi ni Simba. Usijue unachungulia. Na maanisha nini? Leo hii unapozungumza Fernandes, ndio maana tukakwambia Simba sasa hivi haitaki kucheza katika mfumo wa watu ambao walikuwa wanatukaba. Wanatukaba kwa sababu kama akina Meja walikuwa mzigo. Akina Chama umefika muda ambao wa matumizi walikuwa wanakwama. Leo unaposema Debora Fernandes tunamtaja nani? Ngoma yuko nje.
Yupo nje.
Yaani hauwazi. Kwa hiyo maana tunatengeneza future mpya ambayo inakuja. Future mpya ina maana kwamba kila mtu atacheza na kila mtu atatamani aliyoko, yaani aliyoko ndani utamani atoke, lakini aliyoko nje unatamani naye aingie. Ndio Simba tunayotengeneza hii.
Kwa mujibu wa maneno ya Lawrence, Simba bado dosa. Yaani Simba unayoiona hii sasa hivi bado inajitafuta na inaendelea kwenye michuano na mashindano huku ikiwa inajitafuta. Wanayanga, wewe ukiwa mmoja wao, komenti yako ni ipi?
Mimi sio mzungumzaji wa Simba, Simba ina wazungumzaji wao. Mimi nina timu yangu. Kwenye bara la Afrika kuna madaraja. Bara la Afrika daraja A ni Al Ahly, daraja B ni Yanga, daraja C Express da Tunis, daraja D ni Mamelodi Sundowns. Huko ndo tulipo sisi, so huku. Kwenye hii ligi waachie wenyewe. Tutakapokuwa tumeanza mashindano njoo tuulize maswali. Lakini umeniuliza kuhusu Simba. Mimi Simba niliwahi kuambia Simba bado. Huyu Lawrence ana akili, ameniunga mkono huyu. Lakini kuna mtu atakataa. Simba bado, na Simba ile ikae sawa inahitaji miaka 4 5.
4 5.
5. Wewe Jafet sio Mzambiki.
Sio uzani.
Kwa hii Yanga ilivyo 4 5 ndio. Unataka kuwapa miaka mingapi?
Yaani wewe si ndio umewapa, mimi kwa nimesema nini?
Jafe, Simba jana kacheza na timu daraja lake.
Lakini hiyo Simba ambayo imecheza na timu daraja lake, na wewe pia utakutana na hiyo timu.
Ahe.
Kwamba ndio itakuwa daraja lako wewe.
Nimekutajia madaraja. Daraja la kwanza ni Al Ahly, daraja la pili ni Yanga. Nikija kucheza na Simba nitakuja kucheza na timu ambayo sio daraja langu. Ndio maana namfunga 5, namfunga 2, nachagua nifunge ngapi.
Sio daraja lako, lakini unashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio inaokupa nafasi wewe kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Nimesema sijakataa kwamba tushiriki. Nimezungumzia kuhusu madaraja. Jafet, daraja maana yake ni ubora. Ubora wa Yanga tofauti na Simba. Sasa hivi huwezi ukaweka sawa kati ya Simba na Yanga. Ukimtafuta mwana Simba yote mwenye akili atakwambia Yanga wako mbali sana. Mwenye akili Simba. Lakini ukimkuta Simba ambaye anatafuta riziki